Nilikuwa tumshukuru Mungu alafu tuweze kumaliza. Amen. So wakati nataka kumshukuru Mungu nikaiona roho iko nyuma, ni kama kutoka hapa na kwenye membali, sawa, kutoka hapa na kwenye membali, yaani kama katika ulimwengu wa roho ninaziona hatua tatu. Huyu mwanangu akiwa mbele, sawa mwanangu, sikiza kwa makini, ukiwa mbele, lakini hii roho inayomfuatilia ni roho ya kifo au mauti, sawa. So kinachofanyika, mfano anaweza akawa ame experience au tunapokwenda kuomba tena ku experience, lakini it's like kama amesha experience, kwa sababu ni kama anaweza akatembea, lakini kama iko sensitive anaweza kusense kuna mtu ni kama nyuma anatembea, lakini akigeuka hakuna mtu. Umeelewa? Umekutana na hicho kitu? Ilikuwa wakati gani? Usiku wa lini?
Ni kama siku hata wiki inaweza ikawa imepita, nikiwa natembea hivi ndani, kwa sababu mi naishi mwenyewe na nahisi kama kuna kivuli cha mtu kinapita nyuma yangu, nikigeuka sioni mtu.
Yes. Yes, exactly. Ndio hiyo roho. Kwa sababu gani mwanangu? Mungu anakupenda sana. Kwa sababu ni muda mfupi kwenye calculation za kiroho ni kama miezi 3 kasoro. Maana yake huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9, wa 10, wa 11 mwishoni, kabla wa 12, maana yake waweze kuchukua roho yake. Na nitakwambia kwa nini. Nikiwa Vikindu nilifundisha ujumbe mmoja unasema roho ya kaburi. Nakumbuka nikatoa ushuhuda nikasema hivi, kuna siku moja kuna mtu alikuwa amekufa. Alafu mama na mtoto wake wakati wanatoka supermarket wakamuona yule mtu aliyokufa anatoka supermarket. Sasa yule binti akawa anamuonesha mama, yule pale mbona si alokufa tunamuona supermarket. Yule mama akaenda akaanza kumuita mama fulani, mama fulani. Alipofika karibu, yule mtu alipiga kibao. Sasa alipopiga kibao, maana yake alimuita kwenye ulimwengu mwingine. So yule mama aliporudi nyumbani alikufa. So binti ndo akabaki na ushuhuda. So kuna roho nyingine zikiondoka, sio zinaondoka, zinaishi. Mungu anaenda kukusaidia. Amen. Tunaenda kuomba. Ninaona ikifuatilia, inafuatilia. Nasikia jina la kijana Israeli. Anaitwa Israeli, sawa? Yes. So kuwa makini ukikutana na kijana kwa sababu ni kama anakuja kutimiza ajenda hii. Neno la Mungu linasema nawajua waliokuwa wa kwangu, anawajua waliokuwa wa kwake. So ili wewe uwe upande wao, nikazungumza habari ya kwa nini unaweka sumu zile za kichawi ndani yako ili kukunasa. So watu hawajui, kuna mwingine akikutana kimwili na wewe kwenye namna yote ile anatengeneza mahusiano awe na uhalali wa kufanya chochote kwako. So nikawa nasikia kijana anaitwa Israel. Sasa kwa sababu Mungu amelifunua tunaenda kuliombea, maana yake hakuna kitu kinaweza kikatokea. Ndio. Huyo watu kufa. Fanya haraka. Toka, toka, toka. In the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Toka, toka mpaka kwenye mazingira yake. Salida la gadamo, sopra gida. Hebu unaweza kuona mkono wako ukamwambia huyu binti ataenda kuwa na fedha sana. Mungu atambariki sana eneo la uchumi. Auto struggle kupata kazi, auto struggle chochote ambacho unakitaka. Mtumikie Mungu. That's why nikimuuliza hapa, kuna wakati alipata hali kama kifua kama kinabana afu kikaachia.
Yes?
Hata wiki iliyopita alikuwa anaumwa.
Yes, nimeona ni kama yani that's why unajua kuna magonjwa yanaweza kuwa yanaendelea alafu sio ya kwako, lakini yanaweza yakatumika tiketi ya kukuondoa.